18 19 tumepata bilioni 10 za dawa na mwaka huu zimetengwa bilioni 10. Kwa yote hiyo mnaweza mkaona serikali ilivyojikita kuimarisha huduma za saratani hapa nchini. Na hiyo sasa kutokana na upatikanaji wa dawa, fedha za dawa ambazo zinaenda MSD, na MSD kama unavyojua naye aliboresha huduma zake. Kwa hata ununuzi wa dawa ananunua viwandani moja kwa moja ukaboresheka kwenye taasisi yetu. Kwa mwaka ule 2015 mwezi Disemba upatikanaji wa dawa ulikuwa 4% tu. Maana kwamba kama walikuja wagonjwa 100 wataka kupata huduma za saratani mwaka huu 2015, 4% tu, 4 tu waliweza kupata dawa zote kwa mizunguko yote. Kwa sababu mgonjwa wa saratani anaweza kutibiwa kwa dawa labda za aina tatu tofauti. Lakini kwa sasa hivi tunavyoongea upatikanaji ni 95%. Imekuwa inapanda hapo katikati kuanzia 15, 16, 16, 17, kutokana na hela zilikuwa zenyewe zimekuwa ziko zinapatikana fedha kwa ajili ya MSD, mpaka sasa hivi ni 95% ya dawa zinapatikana. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana, na nafikiri ni kwa mfano kwenye nchi zetu za kanda wa Afrika Mashariki na Kati, hakuna hospitali ya serikali ambayo ina upatikanaji wa dawa kwa kiwango kikubwa kama Ocean Road. Na ndio maana kama nafikiri wengi ambao mnakuwa hapa tukifanyaga makongamano au mafunzo mbalimbali, wenzetu wakitoka hizi kanda wakija hapa wanashangaa jinsi serikali ilivyoweza kuboresha huduma za saratani hapa nchini, na hasa tiba mionzi na tiba za dawa. Kama nilivyosema hapo awali, tiba mahususi ya saratani ziko za aina tatu. Moja ni upasuaji, lakini mbili ambazo ni muhimu ni tiba mionzi na tiba za dawa. Kwa yote hii kama mnaweza kuona, serikali imeweza kuboresha sana upatikanaji wa dawa katika taasisi. Ya tatu ni kuboresha tiba ya mionzi ya ndani. Kama unavyojua, wagonjwa wa saratani kwa kutibiwa na mionzi wanatibiwa, kuna mionzi ya ndani na mionzi ya nje. Kwa kwenye kipindi hiki cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5, taasisi iliweza kununua vyanzo vipya vya mashine mbili za mionzi ya ndani. Labda nielezee kidogo kwa kitaalamu kidogo. Hizi mashine za mionzi, ukiacha hizi Linac za kisasa, hizi mashine zingine ambazo tulikuwa tunatumia kutoka kipindi cha nyuma zinatumia vyanzo vya mionzi. Na wengi ambao tuliposoma sayansi kipindi cha nyuma, vyanzo vya mionzi au radioactive material ina tendency moja, inakuwa inapungua, tunasema half life. Kila wakati inapungua nusu, kila wakati inapungua nusu. Sasa hivi vyanzo vya mionzi ndio vilikuwa vinatumiwa kwa ajili ya kutibu hao wagonjwa. Sasa kwa sababu vilikuwa ni vya muda mrefu, kwa kiasi kwamba vilikuwa vimepungua kiasi kwamba mgonjwa akiingia ndani ya mashine anakaa muda mrefu ili afikie dozi unayoitaka. Kwa hiyo tuliweza kununua hizi vyanzo vipya vya mashine kwa ajili ya mionzi ya ndani, na mnajua mionzi ya ndani inatibu sana wagonjwa wale wa saratani ya mlango wa kizazi, ambao ndio wagonjwa wengi sana kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo upatikanaji wa hivi vyanzo vipya vya mionzi iliweza kuhakikisha kwamba tukaanza kutibu wagonjwa 70 kwa wiki. Kati hapo awali tulikuwa tunatibu wagonjwa 30. 2015 tulikuwa tunatibu wagonjwa 30 tu. Sasa hivi tunatibu wagonjwa 70 kwa siku. Kwa yote hayo ni maboresho mbalimbali ambayo serikali ya awamu ya 5 imeweza kuyafanya katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora ya saratani. Kama nilivyosema hapo awali, serikali imeboresha huduma za mionzi, ikaboresha vile dawa, lakini sisi kama taasisi ikabidi tujipange vizuri zaidi vile vile. Dawa zipo kutokana na serikali imeboresha upatikanaji wa fedha na dawa hizo, lakini sisi tuko na wodi chache, tuko na wodi moja tu ya kutoa tiba kemia, ambayo hiyo wodi moja ilikuwa inahudumia wagonjwa 40 kwa wakati mmoja, lakini wagonjwa kama wameshakuwa wengi. Kwa sisi kama taasisi na yenyewe tukajipanga, tukaweza kufanya ukarabati wa wodi kutoka wodi moja zikawa wodi mbili, na tukaweza kutibu wagonjwa 100 kwa wakati mmoja. Maana tukanunua vitanda vipya vya kisasa vya kutolea kupata huduma hii, pamoja na kufunga vifaa mbalimbali vya kutolea huduma hii. Kwa hiyo tukaweza kuongeza kwamba badala ya mgonjwa kusubiri siku 10 apate tiba, sasa hivi ndani ya siku 3 anapata tiba hiyo. Na wengine kama vipimo vyake vya damu viko vizuri, hata kesho yake tu anapata tiba, kwa sababu kuna taratibu za kufanya kabla mtu hajaanza kupata tiba hii. Kwa yote hii imesaidia sana kuboresha huduma za saratani za tiba mionzi pamoja na tiba kemia. Lakini kama mnavyoona maeneo yote haya ya huduma mahususi za tiba ya saratani ambazo zinapatikana duniani kote zimeboresha, kuanzia tiba mionzi kama nilivyosema mwanzoni, tiba kemia na sehemu za kutoa huduma zipo ni za kisasa. Kwa yote hii ikasaidia vile serikali sasa kupunguza wagonjwa wanaoenda kupata rufaa. Hiyo ni eneo lingine ambalo nitaliongelea.
Wagonjwa walikuwa wengi sana wanaenda nje kwa ajili ya kupata rufaa ya huduma za saratani. Lakini baada ya maboresho ambayo yamefanyika, wagonjwa wengi walipungua kwenda nje ya nchi. Ukiangalia mwaka 2015, wagonjwa ambao wa saratani, wale ambao tuliwarufaa, tukasema hawa wagonjwa wanaweza kaenda nje ya nchi kutokana na utaratibu ambao ulikuwa awali, walikuwa wagonjwa 164 kwa ajili ya kupata tiba hizi ambazo nimeziongelea. Lakini tunapoongea leo kwa mwaka 2019 ni wagonjwa 14 tu ambao taasisi ilipendekeza waende nje ya nchi kwa ajili ya kupata rufaa. Kwanza kuona uboreshaji wa tiba ya mionzi, upatikanaji wa dawa, na zote dawa, sio dawa nasemea dawa zile za kawaida, dawa yoyote ambayo inapatikana duniani sisi tunaweza tukaipata. Tunashukuru MSD anatusaidia kununua hizi dawa. Zote zinapatikana. Zingine ndio tunajua ni za ghali sana. Saratani ni huduma, ni ugonjwa ambao unatumia gharama kubwa sana. Lakini serikali imeweza kuhakikisha kwamba dawa zote tunazipata. Na ndio maana unaweza kuona kwamba wagonjwa wamepungua sana ambao wanaenda nje ya nchi. Kwa kuna wagonjwa wachache ambao wamebakia, ambao kwa sasa hivi ambao bado tunaona kuna changamoto, na wagonjwa wao ni wale ambao wanahitaji mfano wenye saratani ya damu ambao inabidi tunasema wakishatibiwa, kutibu tunawatibu, lakini inabidi tiba yake mahususi aweze kupandikizwa uroto, bone marrow transplant. Kwa tunawatibu, saratani inaisha, lakini kwa sababu saratani inatoka kwenye uroto, baadaye inarudi tena. Kwa tiba mahususi ni kupandikiza uroto. Ndio maana tunashukuru Hospitali ya Taifa Muhimbili, tunashirikiana nao, wanakuja kuanzisha huduma hii ya kupandikiza uroto. Nafikiri mkurugenzi mkuu wa Muhimbili alishaongelea mipango yake inayokuja. Kwa hii huduma itapunguza wagonjwa wote wa kwenda nje wa saratani ya damu, kwa sababu ndio hao walikuwa wanatupa changamoto sana hapa nchini. Sasa hao na wenyewe watatibiwa hapa hapa nchini. Watabakia wachache ambao walikuwa wanaenda kwa ajili ya kipimo cha PET CT scan. Hii nitaongelea hapo baadaye. Lakini serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kununua hii mashine ya kisasa kabisa kwa ajili ya kutibu PET CT scan. Kwa yote hayo unaweza kaona ni mpango wa serikali kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda nje ya nchi. Labda ningesema kitu kimoja kutokana na maboresho mbalimbali. Sasa hivi mgonjwa hata wale wanaojilipia wenyewe binafsi. Tunafahamu kuna wagonjwa ambao wakishakutwa na ugonjwa wanajichanga kama familia, wanaenda India. Wakifika India, mara nyingi madaktari wa India washajua sisi hivi tuna huduma za kisasa. Wanachofanya, wanawatibia ile tiba ya mwanzo, baadaye wanarufaa kwetu. Kwa wagonjwa wengi wanaenda nje ya nchi bado wanarudi kwetu kwa ajili ya kuendelea na tiba zao za saratani. Yote hii ambayo imesaidia kutokana na mipango mbalimbali ambayo imeboresheka. Ndugu zangu waandishi wa habari, ya nyingine ambayo nitaongelea ni kuongezeka kwa mapato katika taasisi. Kama nilivyosema hapo awali, kutokana na maboresho mbalimbali na ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambao una gharama kubwa, taasisi iliamua kujikita katika kuimarisha huduma zetu na hasa zile huduma ambazo tunahudumia wagonjwa wa bima ya afya. Kama unajua, tunashukuru serikali pamoja na mfuko wa taifa wa bima ya afya unagharamia saratani katika tunasema vile zile package zao. Kwa saratani na yenyewe ipo ndani yao. Kwa ukiangalia mapato yetu ya taasisi imeongezeka sana, huduma ni bure, lakini wale karibu 20% mpaka 25% ambao kwenye mifuko hii ya afya tunaweza kuwahudumia kwa gharama za kulipia wao wenyewe au kupitia mifuko ya afya. Sasa tumeongeza mapato mwaka 2015, 14, 15, mapato ya taasisi yalikuwa milioni 569. Haya ni kwa mwaka, mapato ya ndani. Lakini ukiangalia kwa mwaka 18 19 ambao tumemaliza mwezi Juni, mapato tuliyopata kama taasisi ni bilioni 14.77. Kwa kutoka milioni 569 mpaka bilioni 14.77. Yote ni kutokana na kuboresha huduma za saratani hapa nchini na hasa kwenye kitengo chetu cha bima ya afya pamoja na kuwa na duka la dawa la jamii. Kama unafahamu pale kwenye taasisi upande wetu wa jirani, siwezi kumtaja, kulikuwa kuna pharmacy ya binafsi ambayo yeye mara nyingi wakati ule miaka ya nyuma, wakati ule dawa hazipatikani, ndio wengi walikuwa wanaenda kununua pale. Lakini pharmacy imefungwa kwa sababu dawa zote zipo, na hata zile ambazo hazipo, labda 5% hazipo, zinapatikana kwenye duka letu ambalo tumeanzisha mle ndani, ambapo vile tunauza kwa bei nafuu kuliko mtaani. Kwa hiyo mnaweza kuona pharmacy ilikuwa pale ya binafsi imefungwa kwa sababu dawa zipo, na hata kama zile ambazo hazipo zinapatikana kwa bei ya chini sana kuliko maeneo mbalimbali. Kwa hayo nafikiri ndio mambo makubwa ambayo nimeyasema yameweza kufanywa na serikali ya awamu ya tano.
Lakini kuna mipango ambayo inakuja ya kimkakati. Katika mipango ya kimkakati ambayo inakuja ni mipango mikubwa sana kwa nchi ya, kwa bara la Afrika. Sio Tanzania tu, hii ni kwa bara la Afrika. Tanzania kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road na fedha zimetolewa na serikali ya awamu ya tano kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, imetoa jumla ya shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya kununua mashine inayoitwa PET CT scan. Hii ni mashine ya kisasa katika kuchunguza saratani. Aidha mgonjwa hajaanza tiba, anachunguzwa kama saratani anayo, lakini pili hata yule ambaye ametibiwa kuweza kuangalia kama saratani yake baada ya kumtibia imekwisha au kuna maeneo ambayo imebaki. Kwa fedha hizi zimetolewa na serikali, ziko kwenye taasisi, kwenye akaunti yetu ambayo iko Benki Kuu ya Tanzania, na mchakato wa manunuzi unaendelea. Makampuni matano makubwa duniani ndio yanashindanishwa na tunategemea mradi huu utakamilika mwezi April mwaka 2019 kutokana na taratibu ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hii itakuwa ni kubwa kuliko nchi zoyote hapa Afrika, ukiacha kwenye ukanda wa nchi za kaskazini, zile nchi za Kiarabu, Egypt, Morocco, Algeria na nchi ya Afrika Kusini. Lakini hapa katikati ni taasisi pekee ya umma yenye mashine ya namna hii. Kwa hiyo tunategemea mashine hii itapunguza sana wagonjwa kwenda nje vile vile, ambao tutakuwa jumla ya shilingi tunakadiria takriban bilioni 5 zilikuwa zinatumika kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata kipimo hiki. Lakini pia tutapata wagonjwa wengi sana kutoka ukanda huu kuja nchini kwa ajili ya kuhudumiwa kwenye mashine au kipimo hiki. Kwa mashine hii ambayo tunasema PET CT scan, lakini na maeneo makubwa matatu. Moja, itajenga jengo, lakini pili itatengeneza au tutanunua na kusimika mashine moja inaitwa cyclotron. Cyclotron ni kiwanda kinachotengeneza tunasema dawa za nyuklia. Kwa huu mradi vile vile ukiacha kununua hiyo PET itatekeleza sera ya awamu ya tano ya viwanda. Kwa hiyo tutanunua au tutasimika kiwanda cha cyclotron. Hii ndio inatengeneza zile dawa za nyuklia ambazo mgonjwa ndo anawekwa kwenye damu, baadaye ndo anaingia kwenye mashine ya PET CT kwa ajili ya kipimo. Na ndo mashine tunasema ya kisasa kabisa duniani kote kwa ajili ya uchunguzi wa saratani. Ukienda Marekani, daktari atakuandikia PET, ukienda Afrika Kusini, ukienda Ulaya, India, PET tutakuwa nayo Tanzania. Kwa hiyo ningependa sana kushukuru sana sana serikali kuhakikisha kwamba huduma za saratani zinaimarika. Na mimi kama mtendaji mkuu najiona nafanya kazi zangu kwa amani sana kwa sababu ya support ya kutoka kwenye serikali kuu pamoja na Wizara ya Afya. Kwa hiyo mwisho katika kumalizia, ningependa sana kushukuru tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuimarisha huduma za saratani hapa nchini. Sijagusia maeneo mengine, hii nimegusia kwenye taasisi ya saratani peke yake. Lakini unaweza mkajua kwamba huduma zimeongezeka. Ukienda kwenye kanda ya Ziwa sasa hivi Bugando zinapatikana pale, hospitali ya kanda ya rufaa Bugando wanatoa tiba mionzi, wanatoa tiba kemia. Ukienda KCMC sasa hivi anatoa tiba kemia, baadaye atakuja kufunga na yeye tiba mionzi. Benjamin Mkapa naye anafanya hivyo. Na ndio maana hizi dawa ambazo tunazipata hizi bilioni 10 tunazisambaza kwenye hizi kanda ili kupunguza vile wagonjwa wanaotoka kanda kule kusafiri mpaka Tanzania, mpaka Ocean Road kwa ajili ya kupata huduma hizi. Kwa maneno hayo machache ya hii press statement yangu, ningependa kushukuru sana waandishi wote ambao mmekuja hapa kusikiliza haya mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwa serikali ya awamu ya tano toka imeingia madarakani kwa kipindi cha miaka 4. Asanteni sana.
Asante mtendaji mkuu kwa taarifa yako ambayo ni nzuri, umewasilisha vizuri kwa kweli, na nadhani wanahabari wenzangu tumeelewa vizuri, na sasa tupate muda wa kuuliza maswali. Karibuni kuuliza maswali. Karibu.
Naitwa Gervas, natoka TBC. Swali langu ni kuhusiana na kwa nini hasa wagonjwa wanaongezeka, yaani aina mbalimbali za saratani zinaongezeka, nini sababu? Tanzania nataka kujua. Pia kwa sasa ni wagonjwa gani ambao wanatizamwa kwamba wanastahili kwenda nje, alafu wagonjwa kutoka nchi jirani ni wengi kiasi gani na unaathiri vipi kwenye utendaji wa hospitali?
Mwingine?
Sasa naongezea kwa Gilbert, na ni maeneo, naitwa Elizabeth, natokea Mwananchi.
Jina.
Ni maeneo gani hasa ambayo yameathirika, labda mikoa ni ipi ndio imeathirika sana katika kipindi hiki ni chanzo na na ni aina zipi zinasumbua sana?
Rudie hiyo, haijasikika.
Mikoa.
Mikoa tayari.
Aha.
Ya pili ulosoma.
Okay, katika hiyo mikoa ni aina zipi za saratani ambazo zinasumbua?
Okay. Mwingine? Karibu.
Naitwa Waziri Suka, natokea Tumaini. Swali langu ni kwamba kuna uhusiano gani kati ya ugonjwa wa saratani na vyakula vya kukaushwa?
Vyakula vya kukaushwa.
Na saratani kuna uhusiano gani?
Kuna uhusiano gani kati ya ugonjwa wa saratani na vyakula vya kukaushwa? Swali la tatu na la nne.
Naitwa Evelyn Kitomari,
Evelyn Kitomari,
mwandishi wa Mtanzania. Anasema kwamba saratani ya matiti imeendelea kupanda. Mnachukua hatua gani ili kudhibiti saratani ya matiti isiendelee kuongezeka, na ni kundi gani ambalo ni waathirika zaidi kati ya wanaume na wanawake?
Tuchukue la tano la mwisho alafu aanze kujibu. Karibu.
Naitwa Ikunda, niko Habari Leo. Kwenye mpango mkakati wa kununua hii PET CT scan, labda kwa hapa Tanzania sasa kuna wataalamu wanaojua kuitumia hii mashine au kama kuna programu ya kuwapeleka kwa ajili ya mafunzo? Na kingine nataka kufahamu kwenye hao wagonjwa kwenye masuala ya saratani, tumesikia sasa hivi kuna ile kampeni ya kuzuia kuna wale wasichana kwa ajili ya kupata ile chanjo ya saratani ya kizazi. Je, hiyo nayo haijasaidia kwa kushusha kiwango cha hii saratani kuongezeka? Na pia kwenye tunataka kufahamu tofauti kati
Taratibu kidogo, taratibu kidogo ili aandike amalize.
okay. Alafu ya pili, wakati anatutajia aina za saratani alitaja kuna saratani ya ngozi ile la Kaposi sarcoma, akaja akataja tena ile inayo affect
Albino.
naomba tofauti yake kati ya hizo mbili.
Haya, atajibu hayo maswali matano kwanza, alafu kama kuna mengine tutaendelea. Karibu.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana waandishi wenzangu kwa ajili ya maswali ambayo mmeuliza kwa ajili ya kujenga uelewa zaidi. Ndugu yangu Gervas ameuliza kuhusu maswali matatu, lakini moja ilikuwa wagonjwa wanaongezeka, na kama anataka kujua sababu ambazo kwa nini wagonjwa wanaongezeka. Nafikiri nilisema hapo awali katika takwimu ambazo tumezitoa kutoka wagonjwa karibu 37,000 mwaka 2015 mpaka wagonjwa karibu 64,000 mwaka 2018 19, wagonjwa wameongezeka sana. Kuna wagonjwa wale tunasema wapya. Unajua kila mwaka kuna wagonjwa wapya wa saratani wanagundulika. Unakuta kuna katika Tanzania tuko karibu 55,000. Na makadirio kwa nchi yetu ni kwamba kila mwaka kuna wagonjwa wapya 32,000 wanagundulika hapa nchini. Kila mwaka wagonjwa karibu 32,000 wanagundulika. Kwa hiyo wale wapya alikuwa hana saratani anagundulika. Lakini pia ya pili ni kwamba kuna wale ambao tulikuwa nao. Kama unajua saratani ni ugonjwa, ni moja ya magonjwa sugu. Kwa hiyo ukimtibia mgonjwa leo haimaanishi mgonjwa utamwacha kwamba ameshapona kama malaria vile. Wagonjwa wengi wa magonjwa sugu unakuwa naye kwa miaka kadhaa. Kwa sisi kwa taasisi ya saratani ya Ocean Road na kwenye viwango vinavyokubalika kwenye huduma hizi za saratani, tukimpata mgonjwa mmoja wa saratani leo, tutaendelea kumfuatilizia kuwa naye kwa minimum kiwango cha chini cha miaka 5. Kwa mgonjwa wa saratani atakuwa anakuja kwetu kwa kipindi cha miaka 5. Mpaka hapo kama saratani yake haijatokea tena, tutakwambia wewe umepona, basi endelea. Ikija saratani itakuwa ni saratani nyingine. Kwa hiyo ndio maana unaona wagonjwa wanakuwa wengi. Kama nasema mwanzo, kuna vyanzo vipo vya saratani ambavyo vimesababisha saratani iweze kuongezeka kama nilivyosema hapo awali, na ni magonjwa mbalimbali yale tunasema magonjwa sugu. Kwa mfano matumizi ya tumbaku yameongeza saratani zile mpya, matumizi ya kilevi kupita kiasi, lakini kubwa ni mfumo wa kimaisha vile vile. Kwa mfano watu hawafanyi mazoezi sana, watu wanakula vyakula visivyofaa, watu wanatumia kutokana na maboresho ya kiuchumi. Kuna baadhi ya watu wanaenda mashambani, wanaenda kwenye shughuli za migodini, ambapo kuna baadhi ya vyanzo vya saratani vinaweza vikachangia saratani kuweza kuongezeka. Lakini kwa wale wagonjwa ambao tunasema wale ambao washatibiwa na wanaendelea kuishi, tunaweza kuona kwamba baada ya kutibiwa mgonjwa anaendelea kuishi, ndio maana wameongezeka kwa sababu ya kutoa tiba bora zaidi. Kama tiba ilikuwa sio bora, maana ukimtibia leo, mwakani huwezi kumuona, sababu wote wamekwisha mwaka huu. Kwa wagonjwa wanapokuwa wanaongezeka, inamaanisha kwamba Kwamba tiba inayotolewa imekuwa ni bora zaidi. Wagonjwa kwenda nje kama ulivyosema hapo wamepungua, na wale kwa nini waliobakia tu kwenda nje kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu maeneo yote tumeweza kuboresha. Wale ambao wamebakia kwenda nje kama nilivyosema awali ni wale saratani ya damu ndio kama wamebakia, na wale ambao walikuwa wanataka kwenda kwa ajili ya kipimo cha PET CT scan. Lakini hata wale ni wachache. Baada ya kuboresha mifumo mbalimbali ya upimaji kupitia MRI na CT, ndio maana tumepunguza zaidi. Kwa hao ndio wamebakia, lakini sasa mikakati ipo tayari. Mfano Muhimbili ana huduma za upandikizaji wa uroto, na sisi tunanunua mashine ya PET CT, kwa hata hao tuliosema wamebakia wachache wataisha. Lakini hata Muhimbili amejikita katika huduma za kibingwa za upasuaji wa saratani. Yote hii itasaidia hata zile saratani ambazo tulikuwa tunasema labda upasuaji utaalamu wake haupo hapa nchini, ndio waende nje, zote zitapatikana hapa nje. Kwa bado ni asilimia ndogo sana ya wagonjwa ambao wanaenda nje, kwa kutoka 164 mpaka wagonjwa 14 tu kwa mwaka ndio ambao tulikuwa tunafikia kwenda nje. Na wale kutoka nje ya nchi kama nilivyosema, kutokana na kuboresha huduma zetu za saratani, hata wagonjwa kutoka nje ya nchi wanakuja katika taasisi yetu ya Ocean Road, na wanatoka katika nchi za ukanda huu, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Kongo, kutoka Komoro, kutoka Malawi, pamoja na Mozambique, pamoja na Zimbabwe. Kwa hiyo kuna ukanda wote huu saizi unakuja taasisi kwa ajili ya kupata huduma hizi za saratani. Ukiangalia kuna mwaka 2015 ambao wagonjwa kutoka huku walikuja kwenye taasisi, tulikuwa hatuna huduma nzuri, nilikuwa na wagonjwa karibu unaweza kuta 30 mpaka 35. Lakini kwa sasa hivi wagonjwa ambao wanatoka kwenye kanda, toka tumefunga hizi mashine mwaka jana mwezi Septemba mpaka sasa hizi tumeona jumla ya wagonjwa karibu 304. Hawa ni kutoka kwenye ukanda huu. Na zamani tulikuwa tupate kutoka Zimbabwe, wanakuja Kenya, kama unajua bado na yenyewe imeendelea kwenye huduma, lakini sasa hizi wagonjwa wengi wanakuja kwetu. Lakini kubwa lilosema kuhusu kama inaathiri vipi utoaji wa huduma zetu, kama nilivyosema hapo awali, sera ya saratani hapa nchini Watanzania hawalipii huduma, lakini watu wanatoka nje ya nchi wanalipia. Kwa wagonjwa wote wa nje wanalipia, na ndio maana hata mapato yetu yanaongezeka kwa sababu hizi nchi zinakuja. Kuna ile kitu wengine mnafahamu inaitwa medical tourism. Hatujajitangaza sana kwa sababu bado tunabidi tujipange vizuri, lakini tayari wagonjwa wanakuja na tunaongeza kipato kwa Tanzania. Ndugu yangu Elizabeth alisema kuhusu mikoa ipi imeathirika zaidi na aina zipi za saratani zinaongezeka. Saratani ni ugonjwa ambao kiutaalamu unaendana na tunasema na population, wingi wa watu wa eneo lile, pili na umri wa kuishi. Unaweza kuona wagonjwa wengi vile Tanzania wameongezeka kwa sababu population yetu inaongezeka, lakini pili hata umri wa kuishi unaongezeka. Zamani umri wa kuishi kwa miaka wastani, life expectancy sio miaka 48. Sasa mnakumbuka eh? Lakini sasa hivi miaka 64 mpaka 65 watu wanaishi. Kwa hiyo yote hii inaonyesha saratani ambazo zilikuwa zijitokezi kwenye miaka 50 pale mtu ashafariki 48, sasa hivi zinajitokeza. Kwa hiyo ndio maana hata saratani imekuwa inaongezeka. Sasa kuhusu mikoa, mikoa iko mbalimbali, labda takwimu hizi tutawapatia, lakini kuna sehemu ambazo kwa mfano sehemu za mijini, kwa mfano Dar es Salaam, saratani ambayo tulikuwa tunachukua kwa saratani moja moja, saratani ambayo inaongoza kwa Dar es Salaam saratani ya matiti ndio kwa kiwango kikubwa. Saratani ziko zaidi ya aina 200. Lakini kwa Dar es Salaam saratani ya matiti ndio inaongoza. Lakini ukienda kwenye sehemu zingine sasa, kwa mfano ukichukua labda mkoa wa Mbeya, saratani ambayo inaongoza ni saratani ya mlango wa kizazi. Kwa saratani vile inaendana na vyanzo vya maeneo yale. Kwa nini Dar es Salaam saratani ya matiti inaongoza? Ni kutokana na visababishi vya saratani ya matiti ambavyo viko sana, na hii kama unajua inaathiri zaidi wanawake, na vyanzo viko mbalimbali, lakini moja ningesema kwa kifupi ni kutokana na labda watu kuwa na watoto wachache, kwa sababu mtu akiwa na watoto wengi vichocheo vile vinasaidia matiti yasipate vile vichocheo kwa kiwango kikubwa. Kwa moja hapo ni hiyo. Pili ni uzito, kutokufanya mazoezi. Kwa hiyo mijini ndio maana kuna saratani zinakuwa ziko zaidi kuliko maeneo mengine. Lakini kuna saratani ya kibofu cha mkojo iko sana kwenye kanda ya ziwa, kwa sababu kule kichocho kiko zaidi na watu wanaugua kichocho kiwa watoto, kama kutibiwa vizuri, akija ukubwani unashangaa anapata saratani ya kibofu mkojo. Kwa hiyo saratani vile inaendana na visababishi mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ndio hiyo umeniambia kuhusu saratani mikoa ipi pamoja na hasa aina zipi. Lakini kwa kikubwa mkoa wa Dar es Salaam ndio unaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa saratani kwa sababu ya population ile kwetu ni kubwa zaidi, lakini vile kanda ya ziwa kwa sababu ya ukiunganisha ile mikoa karibu mitano sita kanda ya ziwa na yenyewe inakuwa na wagonjwa wengi wa saratani. Kuhusu saratani na vyakula vilivyokaushwa, ni kweli Kama nimemuelewa vizuri swali lake, labda nitaelezea. Kuna saratani ambazo zinatokea kutokana na uhifadhi wa chakula au vinavyokaushwa. Tunasema mfano vile vyakula vya nafaka, iwe ni mahindi, iwe ni miogo, iwe ni vyakula vyote vya nafaka vile, ulezi labda au uwele, ambao hujahifadhiwa vizuri. Usipohifadhiwa vizuri baada ya kuvunwa shambani, unatengeneza kitu kinaitwa aflatoxin au sumukuvu. Sasa hii sumukuvu ndio inasababisha baadhi ya saratani. Kwa mfano saratani ya ini ndio ambayo saratani kubwa inasababishwa na hii sumukuvu kwa sisi ambao tunaiona, lakini hata mgonjwa anapata madhara mbalimbali. Lakini saratani ya ini inasababishwa sana na hii sumukuvu, na ndio maana ukiangalia kwenye saratani za ini zinatokea sana kwenye ukanda wa kati. Hapa Dodoma, Singida kuna ukanda wa kati, kuna saratani za ini Morogoro, kuna saratani za ini tunazionaga sana zinakuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini kubwa ndio kutokana na kutengenezwa hii sumukuvu ambayo inachangia. Lakini najua serikali kupitia wakala mbalimbali za chakula pamoja na wasimamizi wanafanya mikakati mbalimbali ya kusaidia kuwaelimisha wananchi waweze kuweka vizuri sana hizi mazao yao. Kuhusu saratani ya matiti, ni kundi gani linaloathirika pamoja na kuimarisha. Kama unavyojua ni kwa saratani ya matiti kama nilivyosema hapo awali inakuwa inaongezeka. Zamani ilikuwa ni ya 4, ya 3, sasa hivi ya 4 ikaja ya 3, sasa hivi ni ya 2. Mikakati iko mbalimbali, lakini moja ni kutoa elimu kwa wananchi, na ndio maana unaona kukuwa na maadhimisho mbalimbali, labda siku ya unyonyeshaji. Unashangaa hata waziri wa afya anasema watu wanyonyeshe watoto kwa kipindi cha hata miaka 2, kwa sababu kufanya vile inasaidia kupunguza vichocheo vinavyoenda kuathiri matiti. Lakini pili, kuwa na watoto wa kutosha. Najua Mheshimiwa Rais anasemaga sana kwamba tuzaane. Najua huku mijini mtu anakuwa na mtoto mmoja, wawili, lakini ukiwa na watoto kadhaa kuanzia wanne, uwezekano wa kupata saratani ya matiti unapungua vile vile. Kwa hiyo kuna mikakati mbalimbali ya kutoa elimu, lakini pia hata upimaji wa saratani ya matiti unafanyika hapa nchini. Kuna vituo zaidi ya 600 hapa nchini vinafanya upimaji huu. Tunashukuru wizara inasimamia upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo saratani ya mlango wa kizazi na matiti vimeunganishwa pamoja, na ndio maana wananchi especially kina mama wanafanyiwa upimaji huo. Lingine ilikuwa ni kuhusu wataalamu wa PET CT scan kama wapo. Ni kweli wataalamu hawa tunao tayari. Huduma ambayo tunaitoa sasa hivi tunakuwa na mashine za namna hii, lakini kwa teknolojia ya zamani zaidi inaitwa gamma camera. Tulikuwa tunatoa huduma ya namna hii. Kwa hiyo itapokuja hii ni huduma ya kisasa zaidi, ya mashine ya kisasa zaidi, lakini tayari tulikuwa nayo. Lakini kubwa ni kwamba hata kwenye huu mradi unahusisha mafunzo ya wataalamu. Kwa hiyo mradi unapotekelezwa kuna wataalamu watafundishwa zaidi jinsi ya kutoa huduma hii. Kwa hiyo mafunzo yamekuwa included zaidi. Kuhusu chanjo ya HPV pamoja na kiwango cha ugonjwa, kama unajua chanjo inatolewa kwa wasichana wa miaka 9 mpaka 14, lakini walikuwa wameanza na miaka 14 kwa ajili ya kupewa hii chanjo, na tunategemea hii chanjo itasaidia sana kupunguza tatizo la saratani baada ya miaka kadhaa, haiji hapo hapo. Kama unajua saratani zinazotokeza hapo kwetu, umri wa wastani wa mgonjwa wa saratani kwenye taasisi yetu ni miaka 40 mpaka 45, ndio umri wa wastani, na kwenye saratani ya zingine za matiti mpaka 50, 55. Kwa shingo ya kizazi ni miaka 45. Kwa unaweza kaona kwamba hata watoto wakipewa chanjo sasa hivi itawasaidia baada ya miaka kadhaa. Ndio maana huwezi kuona directly kwamba wamepewa chanjo mwaka jana, mwaka huu saratani imepungua. Na ndio maana ule upimaji mwingine lazima unakuwa unaendelea. Lakini natumaini kwamba kutokana na kuanzisha kwa chanjo hii baada ya miaka 10, 15 hata zile dalili za awali zitapungua hapa nchini. Na ndugu wetu kuna mmoja aliongezea kuhusu saratani ya ngozi ya Kaposi sarcoma pamoja na ngozi kwa ndugu zetu wa albino. Kama nilivyosema awali, saratani ziko za aina mbalimbali, zaidi ya aina 200 za saratani. Sasa kwenye ngozi tu kuna saratani kubwa za aina tatu ambazo zinajitokeza. Kuna saratani hiyo moja ambayo tunasema ya Kaposi sarcoma, ambayo yenyewe hii inaenda kwenye ngozi, lakini zaidi inaendana na ule mfumo wa damu wa kwenye ngozi, chini ya ngozi, mfumo ule wa damu. Ndio maana inaitwa Kaposi sarcoma. Na hii kubwa inasababishwa na virusi vingine. Kuna virusi vinaitwa KSHV, Kaposi sarcoma herpes virus, ndio inasababisha saratani hii. Sasa hii saratani nyingi kama mnavyoona ilikuwa juu, sasa hivi inapungua kutokana na mikakati ya serikali katika kuimarisha huduma za ukimwi. Kwa sababu saratani hii kuna baadhi ya wagonjwa inaendana na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo mikakati mbalimbali ya kupata dawa kwa wakati, kinga isiposhuka saratani hii haiwezi kutokeza. Na ndio maana baada ya kuonekana sasa hivi wagonjwa wengi wamepungua, hata Viwango vya Tanzania vya HIV vimepungua, ndio maana saratani hii sasa hizi imetoka kuwa ya pili, sasa hivi inaenda ya nne, na tutegemea itazidi kupungua kutokana na mikakati mbalimbali ya saratani. Sasa ndugu zetu albino au wenye ulemavu wa ngozi ambao ni wenye albinism, hawa wanapata saratani ya kwenye ngozi za aina mbili. Kuna inaitwa squamous cell carcinoma au basal cell carcinoma. Hizi ni saratani ambazo zinaathiri zile chembechembe za kwenye ngozi, sio zile za mfumo wa damu. Vichembechembe ni zile chembechembe za kwenye ngozi yenyewe, zile chembechembe hai. Na ndo tofauti yake ya hapo. Wao hawapati hii Kaposi, wanapata hii Kaposi, wanapata sana wengi wenye upungufu wa kinga mwilini. Nafikiri hayo ndio maswali ambayo yalikuja.
Turuhusu maswali mengine. Karibu.
Asante. Nilikuwa kuuliza kuhusu Ocean Road.
Naomba ujitambulishe kwanza.
Naitwa Rosie, mwandishi kutoka The East African.
Aha.
Nauliza kuhusu kwamba ni nzuri kwamba Ocean Road inatoa huduma bure na pia ina mashine tofauti tofauti ambazo unakuta nchi nyingi za Afrika hazina, na hiyo obviously ni invitation kwamba watu wengi wanakimbilia Ocean Road, na kuwa Ocean Road kuwa na wodi mbili. Je, hizo wodi zina ukubwa gani ku accommodate wagonjwa wote, na je, wote wanaweza kukaa, wana mipango gani wa kuongeza?
Mwingine? Karibu.
Naitwa Staki, niko gazeti la Uhuru. Swali langu liko kwa upande wa saratani ya matiti kuongezwa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ningepata takwimu kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna wagonjwa wangapi au saratani hii inaongoza kwa asilimia ngapi kwa mkoa wa Dar es Salaam ikifuatiwa na mikoa ipi?
Swali lingine? Hakuna? Mtendaji mkuu, naona umeeleweka vizuri haya maswali kwa watu wawili.
Okay.
Naomba uyajibu.
Asante. Rose hapo kutoka East Africa aliuliza kuhusu wagonjwa, tumeboresha wagonjwa wanakuja wengi, kwa kuna wodi mbili, na je zitaweza kukidhi hii ongezeko wa wagonjwa. Hizi wodi mbili ambazo nilisemea katika utoaji katika taasisi ni zile wodi za tiba ya kemia, zile ambazo tunatoa tiba. Mwanzoni tulikuwa na wodi moja ambayo ilikuwa inatoa kwa wakati mmoja unaweza kutibu wagonjwa 40. Tukaongeza wodi zikawa mbili, tukanunua vitanda vya kisasa. Kwa sasa hivi kwa wakati mmoja unaweza kutibu wagonjwa 100. Maana yake kwamba wodi hii ina vitanda 50 na nyingine ina vitanda 50. Kwa wakati mmoja wagonjwa 100 unaweza kuwatibu. Na hizi dawa za drip hizi kuna wengine zinaweza kwa muda mrefu, lakini mwingine baada ya masaa mawili matatu zinaisha. Kwa hiyo akimaliza ile round unaweza kuja round nyingine. Kwa hiyo tungechukua takwimu ya wagonjwa wanaotibiwa kwa siku, unaweza kufika mpaka 500 kwa siku. Kutoka wagonjwa hao labda walikuwa karibu 200 tu kwa siku. Kwa hiyo hiyo ni wagonjwa wale kwenye tiba ya kemia. Lakini kwenye upande wa kulaza wagonjwa tuna vitanda jumla vitanda 270. Hivi ni vitanda vya kulaza wagonjwa wodini. Kwa hizi vitanda 100 vinavyosema ni vile vya kutoa tiba. Lakini vile vya kwa ajili ya wagonjwa wodini wanaolazwa kwa siku kadhaa vile ni karibu 270 sasa hivi tulivyokuwa navyo. Lakini kubwa kama ulivyosema kuhusu mkakati, sasa hivi tunaenda tunachukua mkopo wa kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya kwenye jengo letu pale, tunaenda kuongeza wodi nyingine juu. Kwa sababu ya muda sikuweza kuongelea hapa, lakini tunaenda kuongeza wodi nyingine kule juu, tutaweza kuongeza vitanda karibu vingine 90 kwa ajili ya kuimarisha, na vingi katika hivi tunapanga vile vile vya wagonjwa wa binafsi. Tunajua kuna wagonjwa wanatoka kanda ya nchi jirani wanataka kuja kupata vitanda tofauti tofauti, vyumba tofauti tofauti, mwingine anataka kulipia, mwingine anataka vya kawaida. Kwa hiyo tutaweza kuongeza vitanda vya kawaida pamoja na vitanda vya wodi za binafsi. Yote hii ni kuhakikisha tunachukua matakwa au yale mahitaji ya wagonjwa mbalimbali. Kuna wengine wana uwezo kulipia, anataka akae chumba cha peke yake. Kwa hiyo tunakuja kufanya, tutakuwa na wodi za kimataifa. Kama unajua serikali inataka tufanye hiyo kwa ajili ya kuongeza mapato vile ya taasisi. Kwa hiyo tutakuja kuongeza vitanda vingine 90 vya kulaza, lakini vile vya tiba kemia hivyo hivyo 100 ambavyo tuko navyo, kwa sababu vinaenda kwa mzunguko, bado vinatutosha. Kuhusu saratani ya matiti kutoka kwa mwandishi wa Uhuru, kama nilivyosema saratani inaendana na maeneo ambayo yanatokea. Kwa mwaka tunaona karibu wagonjwa 7,500, 7,600 ambao tuliona kwa mwaka jana 2018. Kwa wagonjwa karibu asilimia 14 ya wagonjwa hawa ni wagonjwa wenye saratani ya matiti.
Lakini sasa takwimu ya mkoa kwa mkoa nafikiri unaweza tukawapatia, tutaleta hapa maelezo waweze kuiona, mtaichukua ile ya mkoa kwa mkoa. Kama unajua saratani ziko zaidi ya aina 200. Na mimi hapa nitaja zile aina kubwa 10 tu. Kwa kuna baadhi ya mikoa ina chache, kwa hiyo tungeweza kuweka takwimu na tunaweza kuandalia tukawapatia kuonyesha baada ya Dar es Salaam mkoa gani unaofuatia, mwingine unaofuatia. Lakini kubwa nilivyosema hapo awali, saratani, kuna saratani ambazo zinaendana na mfumo wa kimaisha. Ziko kwa kiwango kikubwa katika miji mikubwa. Mfano Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Zile saratani ambazo zinaendana na Mwanza na mfumo wa kimaisha kutokana na lakini saratani zinazoendana na baadhi ya maambukizi au na hali ya chini ziko kwenye mikoa tunasema ya maeneo ya pembezoni. Lakini pia saratani ambazo zinaendana na HIV. Kama unajua HIV inasababisha baadhi ya saratani, inachangia. Kwa kuna ukanda ambao kuna kiwango kikubwa cha maambukizi ya HIV, virusi vya ukimwi, kuna baadhi ya saratani ziko kiwango kikubwa. Kuna kanda za Nyanda Juu Kusini, Njombe pale na Mbeya na Iringa, pamoja na kuna baadhi ya maeneo ya kanda ya Ziwa. Lakini zaidi tunaona kwenye upande wa kanda ya Nyanda Juu Kusini, saratani zinazoendana na maambukizi ya virusi iko kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano saratani hiyo ya ngozi niliyosema ya Kaposi, pamoja na saratani ya matezi, kuna hizi lymphoma, pamoja na saratani ya mlango wa kizazi, kwa especially kwa watu ambao ni vijana zaidi, sio wale watu wa mama watu wazima. Asante.
Nadhani amejibu maswali yote mliouliza na mmeridhika. Wanahabari wenzangu, tumshukuru mtendaji mkuu wa taasisi ya Ocean Road kwa kufika kwake na kuwasilisha taarifa yake nzuri. Ni matumaini yangu kwamba mmepata kile mlichokitaka na taarifa na habari mbalimbali tutaziona na kuzisikia. Asanteni, tumshukuru sana kwa kuja kwake na nyinyi tunawashukuru kwa kufika kwenu. Tunawaomba na kesho tena muendelee katika press nyingine. Asanteni na karibuni tena.